Leo kwenye Refresh tupo na producer ambaye anafanya poa sana, lakini pia bwana huyu ni producer wa kipindi kirefu ama wa muda mrefu kutoka AM Records, anajulikana kama Bob Manecke, na ni moja kati ya maproducer ambao wamehusika ama wameshiriki kikamilifu kabisa katika album ya JUX kutengeneza baadhi ya nyimbo, album ya Kings of Art. Sasa leo Bob Manecke anatuchana namna ambavyo ameshiriki kwenye album hii, lakini pia ni kwa namna gani yeye amekuwa akimfahamu JUX.
Kwa kusema asilimia, maana naweza nikasema mimi nimeshiriki kwenye kila kitu. Lakini kama production ambayo nimefanya mimi kama mimi personally, yani mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, production mbili. Lakini hizi nyingine zote nimekuwa ni kusupervise, kusimamia, like akienda kwa producer fulani, I have to be there kama official producer wake kuangalia kama kiwango cha beats, I mean the idea yote inamfit yeye mwenyewe. Kwa hiyo kusema nimeshiriki asilimia ngapi kwenye production wise, naweza kusema kama ni 70 to 80% kati ya 100%. JUX ujue ni one of the artists ambao wanakubali kukua kimziki. Unajua kuna wasanii wako wengi wanajua kuimba kama JUX, wengine sometimes zaidi ya JUX, ila ni wagumu kwenye kukubali kukua kimziki. Unajua game yetu inabadilika. Ukifikia kuanzia uzuri wako kule, mziki ukuwa sasa hivi, mziki unazidi kuwa modern yani. Hasa ukimwangalia msanii kama JUX kwa kukubali kubadilika ile, that's ni kitu yani kwa msanii kama JUX alivyokuwa mkubwa ni kitu kinakwambia kama ni msanii ambaye anakubali kubadilika. That's the one thing about JUX. Secondly, ni msanii ambaye ufanyaji kazi wake wa kazi unakuwa upo friendly sana. Yani ni mshikaji. Unajua kuna mtu anafanya naye kazi kibiashara, yani msanii producer fanya kazi, umepewa mzigo wako basi. Lakini kwa JUX ni mtu kwanza ambaye anajali time, anajali mood pia producer, ambaye bwana producer huyu uko na mood gani? Kama kila kitu kiko sawa basi let's work, kama bado basi tusubiri kidogo. Ni mtu ambaye ana take time ku arrange vitu vyake. Ndio hicho kitu cha JUX ambacho nachokipendea sana.
Ukiachana na hiyo bwana, mapema mwaka huu producer Bob Manecke aliachia EP yake ya Colors ambayo aliwashirikisha New Generation 2, kitendo ambacho kiliwashangaza watu wengi. Inakuwaje bwana wewe EP yako yote washirikishe New Generation wakati wewe ni producer wa muda mrefu na umefanya kazi na masuperstar wakubwa, kwa nini hawakushiriki kwenye EP yako?
Unajua kama ume notice mimi historia yangu mostly nafanyaga kazi na wasanii ambao wadogo. Yaani ukiangalia from JUX, BARAKAH the Prince, there was MIRROR, kuna wengi wengi Waitoni, sijui Nasri, wengi. Mimi napendaga kitu ambacho ni kipya kwenye masikio ya watu. Mimi na uwezo, nasema Mungu kanibariki kitu cha kuona potential artist na mtu ambaye najua kabisa ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa kwenye industry. Yaani uwezo huo ninao. Sasa ukiangalia our A-list artists, ndio tunajuana, tunafahamiana, it's easy kwa mimi kuwapigia simu kufanya kazi, lakini sasa legacy inayoacha mimi ni legacy gani? Ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa tu, ama ni producer ambaye hata nikiondoka sasa, bwana huyu producer ametoa sana wasanii. Unaona, unasikia sasa hivi wote wamepita kwa Bob Manecke. That's what I want. Nataka niache legacy ambayo mimi, mtoto wangu, mjukuu wangu akija akisikia hata the time ambayo mimi sipo, anajua kabisa bwana mzee alifanya kitu, aliacha, kuna legacy aliiacha. Sasa ndio tofauti na maproducer wengi sasa hivi kufanya album kwanza, maana wengi wanafanya album right now actually. Wengi wanaita our A-list artist. Sawa, ni sio jambo baya, ni zuri. Lakini legacy unaiacha pale ni ipi? Nguvu ya producer inaonekana pale anapomtoa msanii mchanga akamtengenezea nyimbo, mzigo hamna, yani hamna hela, si kusema eti katumia hela nyingi kumpromote, no, ni beat kali, msanii kaimba vizuri, nyimbo imeenda, wananchi wakikubali. Huo ndo uwezo wa production, ndo uwezo wa producer, ndo unatoka hapo. Ndio maana nikaona mimi sina sababu ya kutokufanya EP, kwa sababu kama uwezo access ninayo, nikasema nijaribu kufanya. Nashukuru Mungu, sikutegemea kama matukio yangekuwa vile, yale labda mapokeo ya watu. Hata kusema promotion wise, mimi nilisema tu naiacha tu, yani naitoa ili watu tu wasikilize, lakini mapokezi yalikuwa mazuri, wadau wamesupport vizuri. Juzi tumesupport hapa kwenye streams za digital platform milioni 2, so it's a good thing kwangu mimi na inanipa moyo kuandaa kitu kingine. Actually right now naandaa season 2 ya Colors, kwa hiyo itakuwa ni kitu ambacho ni endelevu. Nataka niache ile nifikie hatua nikasema naacha kufanya project kuona kama wasanii wote wadogo tayari nishawafikisha sehemu, mimi naweza nikaretire.
Sasa bwana, tumepewa za ndani kabisa kuwa Bob Manecke ndio mtu wa karibu kabisa wa Chief Kiumbe. Unaambiwa yeye ndio anampeleka sana Chief Kiumbe sehemu za bata nini na mambo kama hayo. So Bob yuko hapa anatuchana kuhusiana na hii issue.
So umezipata wapi hizi kwanza? Hamna, unajua Chief, nikisema nimuongelee Chief sasa hivi hapa nitaongea mpaka asubuhi simalizi yani.
Na atakuwa hajarudi kwa mke wake tena, utapigiwa simu kwamba bwana Bobu chifu yuko wapi bwana?
Sasa
Utakuwa unamzungumzia huku sasa wewe.
unajua Chief, kwanza nisimuite Chief, nimuite mzazi. Mzazi unajua ni mfanya biashara.
Na mfanyabiashara wote anataka kukaga na watu ambao wachangamfu, mtu ambaye anajua 1 2 3 4, nenda hapa fanya hivi hiyo. Chief mimi ni mzazi wangu, ni mzee mshua master. Ni mtu ambaye naheshimiana naye sana, amenisaidia vitu vingi sana. Ndio maana most of the time ukiona nipo naye, yani ni kitu kile ambacho sio nikwambiaje, ni mtu ambaye naheshimiana naye, yani ni ile die hard family, si unajua yani. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anapenda kutembeaga na mimi mostly kwa sababu mimi ni mtu kama unanijua, mimi sio mtu wa kuonekana, sio ni mtu ambaye niko busy sana mambo yangu, niko focus na vitu vyangu. I think ndio hiyo sababu Chief ananikubali sana. Na hizo issue za sio nyumbani kuchelewa kurudi, si ni mfanya biashara gani yeye kurudi nyumbani mzee? Hela ilali, kwa nini mtu ulale?
Hapo unaniambia mimi au unamwambia mke wake sasa?
Nakwambia wewe hapo sasa. Mke wake hajaniuliza mimi, nakwambia wewe si ndio umeniuliza mimi?
Mke wake mwenye ana complain sasa.
Wewe ndio umeniuliza mimi. Nakujibu wewe. Shemeji angenipigia mimi, si mama.
Unampitishaga wapi?
Wapi sasa michongo mjini biashara?
Au ndo mzee unataka kumchangamsha kidogo?
Kaka, tumemaliza au sio? Kuna jipya? Huyu anaitwa Santana. Na mimi nitaanza sasa mimi hapa.